Dangote ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz ameweza kuposti moja kati ya video kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini baada ya kuposti video hiyo, Mama Dangote aliweza kuandika moja kati ya ujumbe ambao nimependa kwanza tunukuu ujumbe huo, alafu zeni tuje tutazame video hiyo ilikuwa na ujumbe gani. Mama Dangote yeye baada ya kuposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo mbele, alikuja akaandika moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba achana na mguu wangu wa bia, kaika emoji za kucheka. Achana na mguu wangu wa bia, sikiliza ujumbe wa nyimbo ya Laha, yani Laha. Akamtagi Diamond Platnumz, akamtagi ZUCHU, hashtag Laha. Anakuambia achana na mguu wake wa bia. Ukuitazama video hiyo anakuambia kwamba uachane na mguu wake wa bia. Sikiliza ujumbe kutoka kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz ya Laha, nyimbo ambayo ina mapokezi mazuri sana kwa mashabiki, nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana, nyimbo ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU mpenzi wake, nyimbo ambayo inaitwa Laha. Hebu acha tutazame video hiyo ambayo Mama Dangote ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Tukirejea tunasoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
Chichi ndo utamu wa penzi lako,
Hawachiki na wataniua, sitoki kwako,
uvesha taji, bingwa wa kazi yako naipatia.
kosa wendo jaji, nifunge ta maisha ntakutumikia,
Jipigiji twajisonsomola, penzi si la kienyeji, viwango vya dola.
lotuma vimeseji takakuni.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo iliambatanishwa na ujumbe huo akikwambia kwamba achana na mguu wangu wa bia. Hivi Mama Dangote huwa na mguu wa bia? Oh, leo ndo nimefahamu kwamba Mama Dangote huwa ana mguu wa bia. Nakwambia achana na mguu wangu wa bia, akaweka emoji za kucheka. Sikiliza ujumbe wa nyimbo yani Laha, akamtagi mtoto wake kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz, akamtagi mkwe wake ambaye ni ZUCHU, aka hashtag Laha, akawachia walimwengu waandike maoni yao. Hapa tutaanza na Priska Kisando akasema boss kabisa, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini Mama Dangote akamtagi Priska akasema chiki mwanangu mimi. Lakini Dida akasema mama wewe, lakini mwanangu mimi, akaweka emoji za makopa kopa. Mama Laha ni moja ya nyimbo tena ukisikiliza na mpenzi wako mpaka Laha. Lakini huyu akaja akasema kwamba gele. Huyu hapa akaja akasema kwamba kumshukuru Mungu kuona siku mpya ya leo. Sio watu wote waliolala wameamka siku hii ya leo. Tunapaswa tumshukuru Mungu kwa riziki ambazo ametupa siku hii ya leo na baraka zake zisipunguke katika maisha yetu. Unaambiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuiona hii siku ya leo. Sio wote tuliolala nao wameamka wakiwa salama na wameamka, wengine hawajaamka kabisa, wengine wameamka wakiwa wagonjwa. Wewe kama umeamka ni mzima, basi mshukuru Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kijola mbona kijola hicho mbona hatujauona mguu wa bia? Mama Dangote unachekesha kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba Bibi Tifa napenda gari Bibi Tifa napenda gari za chini chini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema huyu ndo aliyemzaa Simba, huyu ndo Ushimala aliyemzaa Simba. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema mama kama mama, nani kama mama, hakuna. Lakini huyu hapa akaja akasema mdada na mguu wake wa bia. Oh, mdada na mguu wake wa bia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama, naomba niulize kile kibunju kule mwanzoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da mama, wewe ni mzee, mguu akupe maisha, Mungu akupe maisha marefu sana Mama Dangote. Mama Dangote wewe ni mzee, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha marefu marefu kweli kweli.
Butia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.